With the accursed thing.
Kupigana na kitu ambacho kimelaaniwa.
Praise the Lord.
Amen.
Actually, in Kiswahili we are short of words.
Kwa Kiswahili hatuna maneno mengi, kwa hiyo
When I say the accursed thing,
ninaposema kitu ambacho kimelaaniwa,
I am saying something that is defiled.
Nasema kitu ambacho kimenajiziwa.
Dealing with the defiled thing.
Kupigana na kitu ambacho kimenajiziwa.
Praise the Lord.
Amen.
Let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli.
When you have the accursed in your midst,
Mkiwa na kitu ambacho kimelaaniwa katikati yenu,
God cannot hibernate in your midst.
Mungu hawezi akakaa katikati yenu ama kuonekana katikati yenu.
When you have the accursed,
Mkiwa na kitu ambacho kimelaaniwa,
God doesn't dwell in your midst.
Mungu hawezi ishi ama hawezi kaa katikati yenu.
He stays aside because he is holy.
Atakaa mbali ni kwa sababu yeye ni mtakatifu.
And this is why he says, "Be ye holy because I am holy."
Na hii ndio sababu anasema muwe watakatifu ni kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Now, at times we find ourselves living together with the accursed.
Kwa wakati mwingi uwanga tunajipata tunakaa na watu ambao wamejinajizi
Vitu na
ama vitu vimejinajizi.
Praise the Lord.
Amen.
Israel,
Israeli,
in the day that they left Egypt,
wakati walipotoka Misri,
and they came to the point of Jordan,
na wakafika mto wa Jordani,
they had gone through difficult things.
Walikuwa wamepitia mambo magumu sana.
They saw the Red Sea opening for them.
Wakaona bahari ya Shamu imefunguka ni kwa ajili yao,
Because God was together with them.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa na wao.
They went through the wilderness
Walipitia kwenye jangwa
and they did not get stuck there.
Na hawakukwama mahali pale.
They never knew what it is to be defeated
Hawakujua kushindwa ni nini,
because God dwelled in their midst.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa na wao.
And when they crossed the Jordan,
Na walipopita Jordani,
they also saw great things happening.
Waliona mambo makubwa na mazito yalikifanyika.
They saw the river going back
Waliona mto ukirudi nyuma ili ukawape njia,
to give them way because God was with them.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa na wao.
When it came to entering Jericho,
Walipokaribia mji wa Jeriko,
when it was the time to possess Jericho,
ilipofika wakati wa kunyakua Jeriko,
nothing was difficult for them.
Hakuna chochote kilikuwa kingumu kwao.
They went and possessed Jericho.
Walienda na wakanyakua Jeriko.
They did not fight.
Hawakupigana.
God gave them Jericho.
Mungu akawapa Jeriko.
Praise the Lord.
Amen.
And then after the experience of Jericho,
Na baada ya kupata Jeriko,
there was a small nation standing ahead of them.
Palikuwa na taifa dogo ilikuwa imesimama kando yao.
The name of that nation was called Ai.
Jina la hiyo taifa ilikuwa inaitwa Ai.
It was a small land
Kalikuwa ni kanchi kadogo, watu ambao walikuwa wadogo,
with a few people, and they wanted to take it.
Na walikuwa wanataka kuinyakua.
And Joshua sent men to spy the land.
Na Joshua akatuma watu wakaweze kupeleleza mji.
And when they went there, they spied the land.
Na walipoenda huko, Wakapeleleza mji.
And they brought a report to Joshua.
Na wakaletea Joshua habari.
And they said to him, "That is a very small city.
Na wakamwambia, Hiyo ni nchi ama hiyo ni taifa ndogo.
Do not have all the people go over there.
Hatuwezi ruhusu watu wote waende mahali pale.
We will just be troubling them.
Tutakuwa tunawasumbua.
Send either 2,000 or 3,000
Tuma watu 2,000 ama 3,000
to go there and take the city."
waende pale na wanyakue huo mji.
And Joshua did that.
Na Joshua akafanya hivyo.
He sent some few men, 3,000 men.
Akatuma watu wachache, Watu 3,000.
And let me Tell you, it was possible
Na wacha nikwambie, ilikuwa rahisi
for 3,000 men to take over that city.
watu 3,000 kuchukua huo mji,
But they did not.
lakini hawakuweza.
They did not take that city.
Hawakuweza, hawakunyakua huo mji.
The Bible says, when they got there,
Biblia inasema walipofika pale
they ran away because the enemy pursued them.
walikimbia. Ni kwa sababu maadui waliwakimbiza.
The people of that small city pursued them
Watu wa hiyo taifa ndogo waliwakimbiza
and killed some of them.
na wakaua baadhi ya wao,
And Joshua fell on the ground.
na Joshua akaanguka chini
And he said, "Alas, my God,
akasema, Mungu wangu,
why did you bring us from Egypt to this place?
kwa nini ulitutoa Misri ukatuleta mahali hapa?
And if it was a must you bring out from Egypt,
Na kama ilikuwa ni lazima ututoe Misri,
would you not have left us to stay on the other side of the river,
si ungeturuhusu tukae huo upande mwingine wa mto,
so that we do not come over here and be destroyed by the enemy?"
ili tukuje mahali hapa na tukaharibiwa na maadui?
And the Bible says, and Joshua together with the leaders,
Na Biblia inasema na Joshua pamoja na viongozi
they lied on the ground from morning until evening.
wakalala kifundifundi kutoka asubuhi mpaka jioni, wakalala kifundifundi
They lied on the ground because before the Lord, because they were feeling the pain of the people.
mbele ya Bwana. Ni kwa sababu walikuwa na wanaishi uchungu wa watu.
Praise the Lord.
Amen.
And what is happening?
Na ni nini inafanyika?
Why is this small city beating us up?
Kwa nini hii taifa ndogo linatuchapa ama inatupiga?
We have been conquering everywhere.
Tumekuwa tukishinda kila mahali.
Actually, when people heard about us,
Wakati watu walisikia kutuhusu,
their hearts melted.
mioyo yao ilinyeyuka,
Their strength died within them.
nguvu zao zilikufa ndani yao.
When they heard about us, they were filled with fear.
Walipotusikia walijawa na hofu.
And why now that this small city
Na kwa sababu gani sasa hii taifa ambalo ni ndogo, kwa nini inatushinda vita?
is defeating us? That is what Joshua is asking the Lord.
Hivyo ndivyo Yoshua anamuuliza Mungu,
From morning until evening,
kutoka asubuhi mpaka jioni,
together with the leaders of Israel.
pamoja na viongozi wa Israeli.
And the Lord spoke to Joshua.
Na Mungu akanena na Joshua na akamwambia Joshua,
And he said to Joshua, Israel cannot withstand their enemy
Israeli hawawezi wakashinda vita,
because they have their cursed thing.
ni kwa sababu wako na vitu najisi.
Praise the Lord.
Amen.
Israel cannot withstand their enemy
Israeli hawezi wakashinda maadui,
because some defilement is within the camp.
ni kwa sababu wako na unajisi ndani yao,
They cannot withstand the enemy.
hawezi wakashinda maadui.
And Joshua is wondering what happened.
Na Yoshua anashindwa ni nini inafanyika.
Let me tell you what happened.
Wacha nikwambie kilichofanyika.
One of the soldiers,
Maaskari mmoja
his name is Achan.
jina lake ni Akan,
As they were patrolling
walipokuwa wanapiga patrol
and they are going on their normal duties,
na wakienda kwa shughuli zao za kazi, akaona kitu.
he saw something. He saw a garment belonging to the king of Babylon.
Akaona nguo ambayo ilikuwa ya mfalme wa Babiloni,
And he admired it.
na akaipenda
And he took it.
na akaichukua.
And it was not the garment alone.
Na haikuwa nguo peke yake, na bado palikuwa na silver
There was silver, very precious things together with it.
ambazo zilikuwa ni vitu za maana, na akazichukua na akaenda
And he took them. And he went and hid them in his tent.
na akaziweka mahali
And covered them there.
na akazifunika,
And said to himself,
na akasema, siku moja
one day I I will put on these things
Mimi nitavaa hii nguo
and I will look very expensive,
na nitaonekana nikiwa gharama sana kama mfalme.
just like the king, because this is a royal garment.
Ni kwa sababu hii ni nguo ya ukuhani.
It is something that has been dedicated to the king,
Ni kitu ambacho kimetiliwa mafuta, ni kwa sababu ya ufalme, Mfalme wa Babiloni.
to the king of Babylon. And Joshua thought that when he put on it,
Na Joshua akafikiria akiivaa
he will become like a king.
atakuwa kama mfalme.
Oh, sorry, did I say Joshua?
Umesema Joshua.
It should have been Achan.
Huyo askari ambaye anaitwa Akan
He said, when I put on this, I will look like the king.
akasema nikivaa hii nguo nitakaa kama mfalme, na akaiweka mahali pale,
And he hid it there. He thought that he is the only one that knows about it alone.
na akasema yeye ndiye anajua kuhusu hiyo nguo peke yake.
He did not know that God knows about that one.
Hakujua kana ya kwamba Mungu anajua kuhusu hiyo nguo.
Now, what is their cast?
Ni nini ambacho kimenajiziwa?
The right thing in the wrong hands.
Kitu ambacho ni kizuri mikononi mibaya.
The right thing in the wrong hands.
Kitu kizuri mikononi mbaya
It will be accursed.
itakuwa kimenajiziwa.
And say that you are not married.
Ansieta haujaoleka.
Is it true?
Ni ukweli?
Oh. Where is Joshua? He ran away.
Joshua ametoka.
Okay, Peter, you are not married.
Peter haujaoa.
The moment I come to your house in the morning
Ile siku nitakuja kwa nyumba yako asubuhi
and find Ansieta
na nipate Ansieta akitoka kuoga
coming from the bathroom in your house and you are not married, you both are accursed.
kwa nyumba yako na hujaoa, Nyinyi wawili mumelaaniwa.
The right thing in the wrong hands is the accursed.
Kitu kizuri mikononi mbaya kimenajiziwa.
If you want to remain together with God,
Ukitaka kukaa pamoja na Mungu,
make sure you are the right thing in the right hands.
Hakikisha uko na vitu mzuri katika mikono inayofaa.
Praise the Lord.
Amen.
Your wife stays in Kitui.
Mke wangu anaishi Kitui.
If I find you in another house here,
Ukinipata kwa nyumba nyingine mahali fulani, Mimi nimenajiziwa.
you are the accursed. You will be the reason why God will not dwell in this altar.
Kwa hivyo nitakuwa sababu ya Mungu asikae mahali hapa.
Because we minister on this altar.
Ni kwa sababu tunafanya kazi na yeye kwa hii madhabahu.
Now dealing with the accursed
Kwa hivyo kupigana na kitu najisi
is becoming the right thing
imekuwa ni kitu ambacho ni kizuri
in the right possession.
mahali ambapo panafaa.
You are the right thing
Wewe ni kitu ambacho kinafaa
in the right hands.
katika mikono inayofaa.
You are not the accursed.
Wewe haujanajizika.
If anything different,
Kama kuna kitu kingine tofauti, Mungu hawezi akakaa mahali hapa.
God cannot dwell here. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
And so it happens in our homes.
Ilifanyika nyumbani mwetu.
It happens.
Ilifanyika.
Inafanyika
Inafanyika nyumbani mwetu, kwa familia zetu.
in our homes. Where a husband will leave the house,
Mahali mzee ataacha nyumba,
go and do some abracadabra outside there.
aende afanye vitu zake huko nje,
Me go up and do some nonsense
afanye upuzi yake
and come back home.
na akuje tena nyumbani.
And he knows that he has tasted wild honey.
Na anajua ameonja asali ya msituni.
God cannot dwell in that marriage.
Mungu hawezi ishi katika hiyo ndoa.
You will keep on fighting.
Mtazidi kupigana.
You never agree on anything.
Nyinyi hamkukubaliana kwa chochote.
And what is it?
Na ni nini?
Even money will begin running away from you.
Hata pesa zitaanza kuwatoroka.
If you want to see money dwelling in your house,
Ukitaka kuona fedha zinaishi katikati yenu,
deal with their curse.
Wewe pigana na kile ambacho kimenajiziwa.
Take away their curse
Ondoa kile ambacho kimenajiziwa katikati yenu.
from your midst. Some of us today
Wengine wetu
are supposed to be very wealthy.
wanafaa kuwa matajiri.
And what is happening?
Na ni nini kinafanyika?
They have not dwelt with their curse.
Hawajapigana na kile ambacho kimenajizika.
Praise the Lord.
Amen.
You want to see Dwelling in that house?
Unataka kuona Mungu akiishi katika hiyo nyumba?
Deal with the accursed.
Basi pigana na kile ambacho kimenajizika.
Can you read verses 12?
Soma
Joshua 7 verses 12.
Yoshua 7:12.
Who is there?
Nani yako mahali pale?
Joshua 7.
7:20.
Yes.
Therefore the children of Israel could not stand before their enemies, but turned their backs before their enemies, because they have become doomed to destruction. Neither will I be with you anymore unless you destroy the accursed from among you.
Praise the Lord.
Amen.
The Lord is saying to Joshua,
Mungu ananena na Yoshua,
the reason why Israel could not stand before their enemies,
sababu Israeli hawezi pigana na adui zao,
they are doomed to destruction.
yani wamepangiwa.
They are doomed. Wamelaaniwa, wataharibiwa. Why?
Sababu gani?
Because they are dwelling with their curse. They are keeping the defiled thing.
Ni kwa sababu wanaishi na vitu najisi.
And Joshua is surprised.
Na Yoshua anashangaa ni nini kilifanyika,
What happened? How did the cursed find its way?
ni aje hizi vitu zimenajiziwa zilipata nafasi.
The Lord is telling Joshua, if you want Israel to conquer their enemy,
Mungu anamwambia Yoshua, kama unataka Waisraeli wapige maadui zao,
even that small city,
hata hiyo taifa ndogo,
make sure you deal with their curse.
hakikisha umepigana na
Because I cannot dwell in your midst
ni kwa sababu hawakiwezi ishi katikati yao
until you take away their curse.
mpaka utoe kile ambacho kimenajiziwa.
And therefore, Joshua, sanctify the people.
Na sasa Yoshua, wewe takaza hao watu,
Tell the people to be pure.
waambie wawe takatifu,
Sanctify the people.
watakaze hao watu.
Someone read verses 21.
Mtu asome 21.
Because I want to preach for 5 minutes there.
1. When I saw among the spoils a beautiful Babylonian garment, 200 shekels of silver, and a wedge of gold weighing 50 shekels, I coveted them and took them. And there they are, hidden in the earth, in the midst of my tent, with the silver and
Kiswahili inasema hivyo, nilipoona katika nyara joo zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivutamani nikavitwaa, tazama vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake.
Can you read the verses that follow, Pastor?
Verse 22 says, So Joshua sent messengers, and they went to the tent, and there it was, hidden in his tent, with the silver and a wedge.
Nasema hivi kwa Kiswahili.
Ngoja, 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 Pastor asome. Tutaelaborate tukiendelea.
And they took them from the midst of the tent, brought them to Joshua and to all children of Israel, and laid them out before the Lord. Then Joshua and all Israel with him took Achan the son of Zerah, the silver, the garment, the wedge of gold, his sons, his daughters, his oxen, his donkeys, his sheep, his tent, and all that he had. And they brought them to the valley of Achor. And Joshua said, Why have you troubled us? The Lord will trouble you this day. So all Israel stoned him with stones, and they burned them with fire after they had stoned them with stones.
Praise the Lord.
Amen.
Now, after Joshua sanctified the people,
Baada ya Yoshua kutakaza watu,
he called Achan.
akaita Akan.
And actually, before we come to Achan,
Na kabla tukuje kwa Akan,
they were calling a clan after clan,
alikuwa anaita ukoo kwa ukoo,
a house after house, a man after man, until they pointed out Achan.
nyumba baada ya nyingine, mtu baada ya mwingine, mpaka wakampata Akan.
And they asked Achan, "What did you do?"
Na wakamuuliza Akan, ni nini ulichokifanya?
And he explained that I took those things
Na akaeleza, nilichukua hizo vitu
and they In my tent.
Na ziko katika hema yangu.
Praise the Lord.
Amen.
And then Joshua sent men to bring those things.
Na Yoshua akatuma watu walete hizo vitu.
And after bringing these things, they took Achan, his wife and the children,
Na baada ya kuleta hizi vitu, wakamchukua Akan, mke wake na watoto wake,
everything that he had, and they took them to the valley,
kila kitu alichokuwa nacho, na wakatupa
the valley of Achor.
katika bonde la Aka.
And they said to him, you have troubled Israel.
Na wakasema, mwambia, wewe umetaabisha Israeli. Leo Mungu akaweze kupa. Amen.
Hallelujah.
Amen.
And my Bible tells me, and they stoned Achan
Na Biblia yangu inaniambia, na wakampiga mawe Akan
and his family and everything that he had.
na familia yake na kila chochote alichokuwa nacho,
And they set them on fire and destroyed everything completely.
na wakazichoma na wakaharibu kila kitu kabisa.
And that way, they restored the presence of God
Na kwa hiyo njia wakaweza kurejesha uwepo wa Bwana
after dealing with their curse, after taking their curse away.
baada ya kupigana na unajisi, baada ya kudondoa kile ambacho kilikuwa najisi, wakarejesha uwepo wa Bwana.
They restored the presence of God. Brethren and the church of God, I want to challenge us by the word of God.
Nataka kuwapa changamoto kwa neno la Bwana.
Do you want to see God walking with you?
Unataka kuona Bwana akitembea na wewe?
Take away their curse.
Toa kile ambacho ni najisi,
Deal with their curse.
pigana na kile ambacho ni najisi.
Do you want to experience the next move of God?
Unataka kusikia mwenendo wa Bwana?
Make sure their curse does not dwell in your midst.
Hakikisha kana ya kwamba kilicho najisi hakiko kwako.
There are things that we possess
Kuna vitu ambazo tuko nazo ambazo zimenajiziwa.
which are their curse. I know the TV that you watch in that house,
Najua ile TV ambayo uko nayo kwa hiyo nyumba
it is not your own.
si TV yako,
It was stolen somewhere.
iliibiwa mahali fulani,
Only you bought it from a thief.
ama ukilinunua kwa mwizi,
And from the day it entered that house,
na kutoka ile siku iliingia kwako,
supply has been chopped off.
yaani utele kwako umekoma.
God does not supply anymore.
Mungu hawezi aleti tena.
You are still working and you do not see your money.
Bado unafanya kazi na uonangi pesa yako.
There is something you have to take away.
Kuna kitu ambacho unafaa kuondoa.
There is their curse.
Kuna kitu ambacho ni najisi.
Go and scrutinize your household.
Enda ukampeleleze nyumba yako vizuri.
What could be the accursed?
Ni nini kinaweza kuwa kimenajiziwa?
Praise the Lord.
Amen.
Here in the church, you know you are a minister in the church
Hapa kanisani, unajua wewe ni mhubiri kanisani,
and you are not born again.
na wewe haujaokoka,
Either you are in the praise team
na uko katika kikundi cha sifa na kuabudu, na wewe ni mtenda dhambi,
and you are a sinner. You have got an unrepented sin.
uko na dhambi ambaye haujatubu.
It will be very difficult for God to dwell in this altar
Itakuwa ngumu sana Bwana kutembea kwa hii madhabahu.
because the accursed dwells here.
Ni kwa sababu kuna najisi mahali hapa.
Praise the Lord.
Amen.
There are some ministers
Kuna wahubiri wengine
who become ministers on Sunday.
ambao ni wahudumu Jumapili
And every other day,
na siku zile zingine
they don't even want you to meet them
hata hawapendi kukutana na wewe.
because of the things that they do.
Ni kwa sababu ya vile vitu hufanya.
They are fornicators.
Wao ni watenda dhambi, ni wezi, wao ni wachawi.
They are thieves. They are wizards. The things that they do
Zile vitu wanafanya
cannot allow God to dwell in their midst.
hauwezi ruhusu Mungu kukaa katikati yao.
But on Sunday they put the uniform
Lakini Jumapili wanaweka mavazi yao,
and they come here and they pray
wanafaa na wanakuja kuomba na wananena kwa lugha.
and they speak in tongues. Only God knows when the tongues expired.
Mungu anajua wakati hizi lugha zitaisha. Ziliisha.
Praise the Lord.
Amen.
And when we look at you, we see God
Na tukikuona tunaona Mungu.
is not justice.
Mungu si
How come he gives you so and so tongues to speak in tongues?
niache mtu huyu anaongea kwa lugha,
And the way he is wicked,
na vile yeye ni sio mtakatifu.
they expired.
Ziliisha.
Only God knows.
Mungu yeye ndiye anajua.
But the accursed dwelleth.
Lakini kuna
And as long as the accursed is here,
kama unajizi uko hapa, Mungu hatawaishi kuja.
God will never come. And therefore, brethren,
Na sasa ndugu zangu,
I charge us by the word of God.
mimi nawasihi kwa neno la Mungu,
Take away the accursed.
toa kile ambacho ni najisi.
Some wives today are the accursed
Wake zetu, wake wengine wa leo ni najisi.
because they got married in a way of blackmail.
Ni kwa sababu walioleka kwa njia ambayo haifai.
They blackmailed their way.
Yaani
Or they were blackmailed to come in. Walitishiwa.
walitishiwa kuingia katika ndoa.
Walitishiwa, wakaingia kwa ndoa. Someone took advantage of the other.
Mtu alichukua, yani alichukua.
Or vice versa, whatever you will call it. Let me tell you, this is the reason why you fight.
Acha nikwambie, hii ndio sababu unapigana.
No, take away their caste.
Sasa toeni ile ambayo ni najisi.
I don't mean you separate.
Mimi siyasema mwachane.
Come before God and kneel down
Kujeni mbele za Bwana na mpige magoti.
as a couple and tell God,
Kama watu ambao wameona, na mwambie Bwana,
today we come in light.
leo tunakuja katika mwangaza,
Please legalize this thing for us.
tafadhali tuondolee hizi vitu.
We don't want to become their curse.
Hatutaki kuwa watu ambao ni najisi.
Can you imagine
Hebu tafakari,
if we were to be told,
kama tungefunzwa ama kama tungeambiwa,
separate at will,
nyinyi sasa achaneni kwa mapenzi yenu, ni wangapi watabaki?
how many will remain? The people that were blackmailed in,
Wale watu ambao waliingia kwa njia ambayo haifai,
they will be the first one to quit.
hao ndio watakuwa wa kwanza kutoka.
Will your own quit?
Wako ataondoka.
Praise the Lord.
Amen.
All will they remain?
Ni wangapi watabaki?
Captain, the other day when we visited there,
Wakati captain tulishiriki pale,
when we went there,
tulipoenda huko,
was it this year or last year?
ni huu mwaka ama ni mwaka uliopita?
This year.
Huu mwaka
No, Easter. We were taking away their caste.
tulikuwa tunaondoa na kile ambacho kimenajiziwa.
No, it is good.
Sasa mambo ni sawa.
But he is not their caste. We legalize those things.
Tuliondoa kile ambacho kilikuwa kimenajiziwa.
But if you are here and you still sneak in
Kama uko hapa na bado ulijificha ukaingia ndani
through a hidden door,
kwa mlango ambao ni wa nyuma,
be warned.
ni onyo kwako.
Praise the Lord.
Amen.
If you did it before,
Kama ulifanya hivi, kama ulifanya kabla,
you can come to God and repent
unaweza kumkujia Bwana na ukaweze kutubu na ukaweze kuondoa kilicho najiziwa.
and take away their caste. He is merciful. He will forgive you.
Yeye ni wa rehema na neema atakusamehe.
And let me tell you, after you have put things right,
Na wacha nikwambie, na ukiweka vitu sawa, utaona Mungu
you will see God working in your ways,
akifanya kazi kwa njia zako, kwa familia yako, kwa hii kanisa.
in your family, in this church. If we take away their caste,
Tukitoa kile najizi,
we will see the church increasing.
tutaona kanisa ikikua.
We will not bother the development committee.
Hatutashughulika na komiti ya maendeleo.
We will see the men in this church increasing.
Tutaona wazee mahali hapa wakiongezeka.
But if we live with the accursed,
Lakini tukiishi ama tukikaa na mtu ambaye ni najizi,
we will struggle for 100 years and we will never see God.
tutang'ang'ana miaka 100 na hatutawahi ona Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us rise on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
And I want to bring this challenge to us.
Na nataka kuleta hii changamoto kwetu.
Scrutinize your heart.
We utampeleleza moyo wako.
Search your life.
Angalia maisha yako.
Search your life.
Angalia maisha yako.
And ask yourself, do I live with the accursed?
Na ujiulize, naishi na vitu ambazo ni najisi?
Do I have the accursed?
Niko na vitu ambazo ni najisi?
Is there any accursed thing?
Kuna kitu ambacho ni najisi?
In the church, in my house, is there any accursed thing
Kanisani, kwa nyumba yangu, kuna kitu ambacho ni najisi kwa mwili wangu?
in my body? Amongst the things that I own,
Katikati ya zile vitu niko nazo,
is there anything accursed?
kuna kitu ambacho ni najisi?
In my youth, am I accursed?
Katika wanarika wangu mimi ni najisi.
In my marriage, am I accursed?
Kwa ndoa yangu mimi ni najisi.
Ask yourself those questions.
Jiulize hiyo maswali.
Do you know what?
Unajua nini?
Joshua couldn't take their curse away until he knew what it was.
Joshua angetoa kila najisi mpaka ajue kilikuwa ni nini.
And likewise, you cannot deal with it until you know.
Na kwako ni hivyo hivyo, huwezi pigana na kile ambacho hujui.
I don't want to say anything is accursed here.
Sitaki kusema kitu fulani kimenajiziwa,
But if you scrutinize yourself,
lakini ukijipeleleza wewe mwenyewe,
if you scrutinize the church, if you scrutinize your relations,
ukipeleleza kanisa, ukipeleleza uhusiano wako,
you will find out if there is their curse.
utajipata kuna kitu ambacho ni najisi.
And that one, if you find that one, you are to take it away.
Na ukipata hicho lazima utakiondoa.
And after that, you will experience the next move of God
Na baada ya hiyo utaishi uwepo wa Bwana
in your life.
maishani mwako.
There are some people who will not need to be prayed for
Kuna watu ambao wahitaji kuombewa
so that they be healed.
ili wakaweze kupona.
They only need to take away their curse.
Wahitaji tu kuondoa kile ambacho ni najisi kwao na wako sawa.
And they are free. Someone just close your eyes.
Mtu funga macho yako.
Just find out, is there their curse?
Ebu angalia kama kuna kitu najisi kwako.
Is there anything they are cursed?
Iko kitu najisi kwako.
What about the phone that I am using?
Na ile simu ambayo nayotumia
How did I come to possession of it?
niache niliipata.
Was it stolen to someone?
Ilikuwa imeibiwa kwa mtu.
Did I buy it from a thief?
Niliinunua kwa mwizi.
What about the equipment that we are using?
Na zile vyombo ambazo tunazozitumia
Did we buy them from the right person?
tulizinunua kwa mtu ambaye ako sawa, ama zimelaaniwa?
Or are they their curse? What about the iron sheet that we have constructed with?
Na zile mabati ambazo tumejenga nazo
Did we buy them or were they stolen?
tulinunua ama ziliibiwa mahali?
Is there anything accursed?
Kuna kitu ambacho ni najisi.
Is there anything that can attract the enemy here?
Kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikamleta shetani karibu?
That is what you should be asking yourself.
Hivyo ndivyo unafaa kuwa unajiuliza.
Hallelujah. And if you find any,
Na ukipata kitu,
just take it out, take it away.
iondoe tu.
Speak to God and tell him,
Nena na Bwana na umwambie, kutoka leo naiondoa.
from today, I take it away. Help me.
Nisaidie.
Give me the courage to make things right.
Nipe nguvu kufanya vitu ziwe sawa.
Help me, Holy Spirit of God, so that I can make things right.
Roho wa Bwana nisaidie ili niweke vitu sawa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Someone, are you talking to God?
Mtu unanena na Bwana.
Maybe there is some way,
Kuna uwezekano, kuna njia
but you attracted their curse.
uliweza kuleta kilicho najizika,
And that one has become a mark for the devil.
na hiyo imekuwa yani ni alama ya shetani.
That is what the devil is looking for to enter,
Hicho ndicho shetani anakitafuta apitie
so that he can disturb your life.
ili akaweze kuharibu maisha yako.
He can disturb your development.
Anaweza akaharibu kuendelea kwako.
He can disturb your business.
Anaweza akaharibu biashara yako.
He can disturb your office.
Anaweza akaharibu ofisi yako.
Tell God to enable you
Pia Bwana akuwezeshe na akusaidie
to deal with it.
ili ukaweze kupigana nayo.
Yes, we take away their curses.
Tunaondoa kilicho najizika.
Whatever it is,
Kuwe ni nini,
no matter how precious it is,
haijalishi ni kizuri kiasi gani,
no matter how costly it may be,
haijalishi ni cha gharama gani,
Lord, we take it out.
Bwana tunakiondoa, tunakiondoa Bwana.
We take it away. We command in the name of Jesus.
Tuamurisha kwa jina la Yesu,
Burn with fire.
kichomeke, kichomeke kwa jina la Yesu.
Burn with fire. In the name of Jesus. Any mark that the enemy is looking for,
Alama yoyote shetani anaitafuta
so that he can interfere with the growth of this church,
ili akaweze kushiriki na kukua kwa hii kanisa,
we command it in the name of Jesus.
tunaiamurisha kwa jina la Yesu,
Be you destroyed with fire.
ukaweze kuharibika na moto kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. And Jehovah my God, I declare, as from today, no accursed thing
Na Baba, ninatangaza kutoka siku ya leo, hakuna kitu ambacho kimenajiziwa
will dwell in this place.
kitakaa mahali hapa,
In the name of the Father, of the Son, and the Holy Ghost.
kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Take away the accursed
Toa kilichonajiziwa
and see God dwelling in your midst.
na utaona Bwana akikaa katikati yenu kwa jina.
In Jesus' name.